Hello, habari, karibu Caro's Kitchen. Imekuwa muda nilikuwa nimepotea kidogo na nimesafiri, niko nje ya nyumba yangu, lakini nikawamisi na leo nikasema niwaletee recipe rahisi sana jinsi ya kupika mlenda wa karanga. Kila mtu ana upishi wake wa mlenda, lakini mimi leo nitawapikia mlenda wa karanga na nimekata bamia yangu kidogo, na hiyo ni majani ya maboga ama pumpkin leaves, na kuna mahitaji hapo nimeandika mengi mengi, na ninaweka magadi. Na tukiendelea, msisahau kusubscribe, kulike Caro's Kitchen. Na ukishaweka magadi yako na maji, hakikisha umeweka majani ya maboga na bamia, na ukiendelea kukoroga kama unavyoona inachemka, kwa sababu majani ya maboga na magadi, kama una magadi unaweza kutumia baking soda, ni kitu kimoja tu, kimoja kiko local na kimoja kiko refined. Na utaweka kitunguu. Kuna watu wamesema mimi mrenda wangu siweka kitunguu, lakini unapoweka kitunguu kwenye mrenda inaua harufu ya bamia na mrenda wako unakuwa unanukia vizuri. Nimeweka bitter tomato ama nyanya chungu, wengine wanaita ngogwe, ni sawa. Msisahau kusubscribe na kulike na kuangalia video zangu zingine Caro's Kitchen. Na nitaweka nyanya na nitaweka chumvi kidogo. Wengine hawati nyanya, lakini ninaweka nyanya kutafuta ule uchachu kwenye mlenda kwa sababu hakuna mafuta. Nitaendelea kukoroga bila kuachia mkono, na sio lazima utumie hicho kipekecheo, unaweza tumia mwiko ama kifaa chochote pia ni sawa. Utaendelea kukoroga mpaka hivyo, na ikiwa kama hivyo utaweka karanga zako. Kama una peanut ni sawa, au utaweka, na utaendelea kukoroga mpaka mlenda wako uweze kuiva vizuri. Na baada ya hapo utafunika kama dakika 20 huku ukikoroga ili karanga zako zisishike. Na kama unavyoona mlenda wangu umeiva na umebadilika rangi na umekuwa mzuri sana na unavutia na unanukia. Kama unapenda pilipili unaweza kuweka kidogo na pishi lako likaendelea kunoga. Basi hilo ndo lilikuwa pishi langu la leo kushare na nyie, pishi rahisi sana na ni tamu kwa familia, mlenda wa karanga. Basi msisahau, tukutane tena. Bye bye.